Hiyo na kufuatia vurugu za migogoro ya wakulima na wafugaji zilizokuwa zikiendelea katika bonde la Mgongolwa wilayani Mvomero mkoani Morogoro, jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watuhumiwa 44 wakiwemo watano waliosababisha mauaji ya Abdallah Shomari katika bonde hilo. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Robert Mayungu ana taarifa kamili.
Akiongea na waandishi wa habari pamoja na maafisa wa jeshi la polisi mkoani Morogoro, kamanda wa polisi mkoani Morogoro ndugu Leonard Paulo amesema ni vyema wananchi wakaelewa dhamira ya kuwepo kwa amani na kwamba waondoe hofu, kwani tayari amani ipo katika maeneo hayo.
Lakini nilifuatilia vile vile wakawa wanasema kwamba hakuna watu waliokamatwa. Niseme kwamba mnisaidie kutoa taarifa zilizo sahihi na kuifanya jamii iwe na amani, kwa sababu mtu anaposema taarifa bila ushuhuda, bila utafiti, anataka kuleta hofu ambayo haipo. Mkoa ni salama na watu wako salama, na niseme kwamba hadi sasa watuhumiwa 22 wamekwisha kamatwa na kufikishwa mahakamani.
Aidha, kamanda Paulo ametolea ufafanuzi swala la kukamatwa kwa mtuhumiwa aliyehusika kuvunja na kuiba vitu mbalimbali ikiwemo bunduki aina ya SMG katika kituo kidogo cha polisi wilaya ya Mvomero, kupatikana kwa pikipiki iliyokuwa imeibiwa na kusababisha kifo cha mtu mmoja.
Tulitoa taarifa ya kituo cha Mgeta kwamba kulivunjwa na baadaye kuibiwa SMG, na tukaelezea kwamba SMG ilipatikana, lakini niliwaahidi kwamba mtuhumiwa tulikuwa tunamtafuta. Kwa sababu nilisema hivyo na nikaahidi kwamba tutamkamata mtuhumiwa, amekwisha kamatwa tayari. Mtuhumiwa Emmanuel Shewele, miaka 21, ni mkazi wa Nakaguru A, amekwisha kamatwa na amekamatiwa eneo la Kilolo, Iringa.
Vurugu za wakulima na wafugaji wilayani Mvomero zimedumu kwa kipindi kirefu, ambapo serikali tayari imedai kumaliza vurugu hizo. Robert Mayungu, AZAM TV, Morogoro.